Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines ya tupo na official mke pamoja na Feti hapa. Wote hao ni mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi, lakini wamezishuhudia dakika 90 Meja Jenerali Isamuhyo kati ya Young Africans dhidi ya JKT, ambapo Young Africans amepata ushindi wa goli 2-0 na amevuka katika hatua ya nusu fainali. Hivyo Simba ana mchezo wake kesho dhidi ya TRA United, naye pia akiwania kwenda hatua inayofuata ya nusu fainali. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Mko vizuri kabisa?
Tuko poa.
Tuko vizuri sana.
Unajisikiaje Young Africans akivuka katika hatua ya nusu fainali?
Tunajisikia raha sana kwa sababu wenyewe wanakuja taratibu, yani sisi tunawataka na tunawataka tena.
Tunawataka tena.
Kwa nini Young Africans?
Yaani sisi hawa msimu huu mpaka tuwafunge. Tumewafunga kule Zanzibar, tunawasubiri na huku sasa.
Leo dakika 90 kwa upande wako umewashuhudia Young Africans ambao wametoka kujeruhiwa dhidi ya Dodoma Jiji. Unaona kuna mabadiliko makubwa hasa ya kiuchezaji ukitazama na mechi iliyopita?
Sijaona. Tangia aondoke yule kocha sijaona ubadiliko. Wamecheza juzi na Dodoma wamefungwa, uchezaji wao ni ule ule. Pale nimeona mabadiliko, Mwamnyeto ndo katolewa. Yaani hata ile ule wanasema ukapteni ndo kavuliwa kabisa. Kwa sababu gani nikikwambia hivyo? Mpira aliokuwa anacheza leo Yanga ni mbovu, mpira aliokuwa anacheza leo JKT ni mzuri.
Kivipi?
Yaani hamna mpira waliocheza Yanga, sijaona mpira wao kusema kwamba mpira ule ambao mimi nauona kabisa Yanga wanachezaga mpira mzuri, sijaona.
Ila ushindi huko upande wa Young Africans.
Ushindi wanashinda kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Ikiamua maamuzi ndo kama yale, na timu ndogo ukicheza naye mara chache sana kupata wewe ushindi. Kama juzi simuona kapata ushindi kutoka kwa nani? Kafungwa na nani?
Dodoma Jiji.
Na Dodoma Jiji. Kwa hiyo yani timu hizi kubwa kupata matokeo ni kitu cha kawaida, na ndio maana Yanga akashinda. Lakini mchezo wanaocheza hakuna kitu.
Nini
Pacome ana haraka kuchoka, wachezaji wana haraka kuchoka. Mimi nahisi wale wana shida na kocha wa viungo wa fitness.
Fitness.
Young Africans?
Yeah.
Na kupata ushindi. Yaani unaweza ukacheza mpira mzuri lakini ukakosa matokeo. Na mtu unaweza ukacheza mpira mbaya lakini ukapata matokeo. Kupata matokeo ni kujiriski. Sasa leo Yanga wamejiriski tu, lakini kwa ule mpira wa mtani wa msimu ulioisha na msimu huu hawana mpira mzuri wa kusema eti wana mpira kweli uwanjani dakika 90 wachezaji wote wanakimbiza kimbiza, hamna. Mpira wao waliocheza leo ni wa kawaida sana, yani wakicheza na timu ambayo ina ubora kweli uwanjani hawawezi kutoboa.
Leo Bakari Nondo Mwamnyeto hajaonekana hata kwenye substitution na hajaonekana katika first 11. Yeye hakuwepo kabisa kwenye mpango wa mechi ya leo. Pengine nini ambacho mngependa kusema kwa Mwamnyeto ambaye ametoka kwenye yani vuta ni kuvute hasa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji? Amekuwa akizungumzwa sana kwenye mijadala mingi ya kimichezo na kile ambacho kilitokea dakika 90 dhidi ya Dodoma Jiji. Pengine nini ambacho mnaona nyinyi?
Kwanza mimi niseme tu, ujue mpira mistake kama zile zinatokeaga. Kitu ambacho watani hawana, Yanga hawana uvumilivu. Sisi wenyewe tushai kujifunga magoli kama yale.
Mengi.
Magoli mengi tu tushai kujifunga, lakini hatujawahi kumtoa mchezaji tukamweka benchi kwamba huyu hafai kwa sababu ya kujifunga. Ule ni mchezo na yeye ni binadamu, kukosea kupo. Ina maana wao ni makasiriko tu ndo walioyaona kwamba huyu ndo alotusababishia. Ile ilishapangwa tu watani wafungwe, hawana football nzuri uwanjani.
Basi.
Kwa hiyo sijaona sababu mimi ya kumweka benchi Mwamnyeto. Mbona akifanya mazuri hawasemi kafanya mazuri?
Kwanza ile Dabi yes ndo karudisha ile goli.
Wanaona tu mabaya yake.
Kabisa.
Yaani kosa yeye huyo Mwamnyeto ile siku alikuwa ameshakufa. Lakini huyo huyo yes ndo alirudisha lile goli la pili nice.
Walishakufa.
Si la pili, si ilikuwa.
Kwa goli la pili.
Pili.
Ah, goli la pili. Mimi naambia tu Mwamnyeto mdogo wangu, hiyo klabu sasa ishakuwa ngumu kwako.
Kabisa.
Na hiyo ishakuwa ni chungu. Kuna wewe, kuna Faridi Musa, alafu kuna Shoaboy.
Mashua boy.
Mtafuteni timu mcheze, mnazeeka benchi. Kwani wanajizeesha benchi na wakati wachezaji wazuri? Faridi ana shida gani? Mbona hapangwi? Faridi paka anaamshwa kabisa kwenye benchi, anaenda anafanya kabisa ile warm up, unaona kabisa. Unasema Faridi yule anacheza. Faridi hachezi. Kwa nini wanaua vipaji?
Wala
Chama umeona? Chama kila mtu, sisi wenyewe tulikuwa sema Chama sasa kule kaenda anataka kwenda kuharibika sasa.
sasa.
Kaenda kule hamna chochote alichokifanya. Umeona mpira anaopiga Simba? Kaja Kibabage. Kibabage alikuwa anakaa tu kule, hamna hata anachokifanya. Haya, huyo Zimbwe Junior, Zimbwe sasa hivi paka anajuta. Kwa nini niliondoka?
Kwa nini kaondoka?
Sasa hivi anatamani yani hata ombe msamaha Simba arudi. Zimbwe alikuwa anakaa benchi Simba.
Hivi kuna mtu aliyokuwa anamzungumzia, watu wote tulikuwa tunamzungumzia Zimbwe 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 Zimbwe.
Sana.
Mpaka anasema Zimbwe mchawi anawaroga wachezaji kibao wanaotoka nje. Lakini kipaji chake kilikuwa Simba. Pale Yanga pale hawana mcheke mcheke.
Sio kwamba yupo katika majeruhi kama ripoti zinavyosema.
Hakuna majeruhi wala nini.
Hakuna.
Yeye anataka leo kesho acheze, lakini hawataki kumpangisha. Kuna yeye, kuna Israeli Mwenda, kuna nani tena huyo Shwaboy, alafu kuna huyo Faridi.
Boy.
Tafuteni timu mucheze.
Na kingine hawa wachezaji wajifunze sana kupitia hizi klabu mbili. Maana hapa tukizungumzia klabu mbili ni Simba na Yanga. Kweli tukiachana na utani, lakini klabu ya Simba ni klabu ambayo kuanzia ndani ya viongozi mpaka benchi la ufundi mpaka mashabiki ni klabu ambayo inajua mpira, inajua thamani ya mtu. Kwa sababu wachezaji wengi wanaoondoka Simba wanaenda katika timu ya Yanga, lakini unakuta wakifika kule kama wanauliwa vipaji vyao.
Sana. Mkude yuko wapi muulize?
Kama wanauliwa vipaji vyao, lakini sisi tukichukua mchezaji kutoka kwao akiingia katika klabu yetu sisi, ana perform vizuri na anacheza na anapata chance ya kucheza kila mechi. Kwa nini wao tu watani wakichukua wachezaji kwetu sisi? Yaani wao wanachukua kama sisi watukomoe. Lakini klabu ya Simba kwa kweli ni klabu ya kutoa vipaji, ni klabu ya kufanya wachezaji waone hii ndo klabu, yani ndo klabu kubwa ambayo hii inajali uthamini wa wachezaji.
Yeah.
Chama yule pale walisema Chama mzee wamemchukua kwa kutukomoa, alituumiza sana. Yani walipomchukua Chama tulishindwa kula, tulilia.
Sawa, mimi ni sijala kabisa.
Wakamchukua wakamtumia timu tumia, wakamwona scraper wakampeleka Singida. Lakini kwa sababu sisi ni waungwana tukasema Chama rudi hapa ni nyumbani, na akarudi.
Sana. Nyumbani.
Sasa hivi yeye ndo anatakata.
Jamani.
Yeye ndo anatakata 35 age, lakini muangalie. Huwezi kumfananisha Chama na Pacome, huwezi, ni vitu viwili tofauti. Chama mmoja ni Pacome wa 4 wa 3.
We usifananishe kabisa na hiyo kitu. Yaani mweke huko kabisa huko, mtie kabisa kwenye dustbin huko. We! Yaani we Chama we.
Sasa kingine all na all sisi tunawataka FA. Wao wameshatangulia. Sisi tunawafuata huko huko. Mimi nimesemaje aishi mpaka aishe huko simu tunawataka.
Huko huko.
Yaani mpaka kieleweke.
Yaani mpaka tuwabomoe tena.
Na NBC sasa hivi tofauti yetu ni pointi hizi 2.
2.
Sasa waombe tu, yani waombe tu hivyo hivyo na sisi tukimbize hivyo hivyo. Lakini wakibogi tu, wakidraw, wakifungwa ujue imeisha.
Hiyo imeisha.
Tutakutana tena finali. Sisi ndo tutawashusha pale juu kuweka chini.
Zitazofanyika hizo kero, yani wasisubutu kutuachia sisi tutubebe ili kombe. Kero tutazowafanyia wataama mji.
Watahama, yani huu mji watahama.
Huu mji watauama.
Hatujitaki lakini watahama.
Yaani wadondoshe zile pointi 2, wapoteze mechi hizi, afungwe moja afu atoke suluhu. Huu mji wanaama. Pale Jangwani pale watakuwa watu hawakai. Wana sasa hivi wanatamba eti yo tunajengewa uwanja. Kwa uwanja gani? Uwanja gani? Uwanja wenyewe nembo wenyewe kama chungu cha kupandia maua ya nani?
Kama bakuli la maua.
Yaani ndio kwanza ndio uwanja gani ule?
Sasa wao kama wanafanya promo zao kujionyesha wasichokijua.
Eti.
Sisi timu yetu tumekamilika kila idara.
Yeah.
Sisi tuna wadhamini ambao wana IQ, umeona?
Sisi hatutaki uwanja na tunacheza mpira.
Kwa hiyo sisi hatutaki uwanja, lakini tuna plani za kutengeneza uwanja, lakini sio kwa kelele zao kama wenyewe walivyokuwa chula kupiga piga kelele kuru kuru kuru, hatutaki.
Makelele kama nini bwana?
Sisi tunafanya vitu vyetu kwa kutumia akili kubwa, kwa kutumia uweledi na watu wakubwa. Ngoja tuone.
Eti Kizenga kanirushia picha. Umeona uwanja wetu? Nikasema uwanja gani? Mbona hapa naona kama bakuli la kupandia maua bustanini? Maana yani sijaona hata kwa yani mfano wa kiwanja sijaona. Mimi naona kama chungu sijui kama bakuli lipo.
Kwa ndo ramani yao walioitoa hiyo.
Sasa ramani gani? Alafu juu ameweka chura na vijicho vyake vinang'aa. Sasa ndo nini sasa?
Na mikono.
Turudi kwenye mchezo kwa kumalizia. Djigui Diarra leo tumemshuhudia akiongoza katika eneo la ulinzi hasa goalkeeping. Lakini kwenye mchezo uliopita ulikuwa unavuta ni kuvute, una sintofahamu, na Djigui Diarra naye alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao lawama alipelekewa yeye kupitia kile ambacho alikifanya. Lakini leo tunamuona na amekuwa bora zaidi katika eneo hilo, hajaruhusu goli hata moja. Nini ambacho unakiona, una taswira gani kuhusu Djigui Diarra yule wa Dodoma Jiji na huyu hapa aliocheza na JKT Tanzania?
Hana ubora. Yaani mimi nasema pale pale hana ubora. Yule Djigui Diarra kwanza hapendi, yani hapendi yeye akose, anataka apate hiyo tu. Na juzi kilichomtoa uwanjani kwenye ile mechi sio kwamba alikuwa kaumia, hajapata jeraha la kumuumiza. Yaani alivyoona ile goli limeingia akaona kama mikosi balaa nuksi, kwa sababu yeye anataka afurahi tu. Yaani kila mechi atoke yeye na clean sheet, kila mechi yeye atoke hajafungwa.
Kila siku.
Kwa kitu kama hicho hakiwezekani. Kwa kila kigoli kimoja kilivyoingia akaanza kupaniki kama kawaida yake. Ni mtu wa kupaniki, akishambuliwa, akifungwa ana paniki. Na ndio maana aliomba sababu ya kutoka kaumia, lakini hajaumia.
Na
Na hakuna kipa bora wa namna ya Diarra. Kwa Kwa sababu kipa bora wewe umefungwa, kubaliana na matokeo. Cover katika goli lako, kaa ili usikubali tena, usiruhusu goli. Kwa sababu ile mechi ya juzi mimi naona kama yeye ndo kaianzia nuksi.
Basi.
Yeye ndo kaianzia nuksi mpaka mechi imekuwa ngumu, amefungwa goli 3. Kwa sababu angetulia, walikuwa wana uwezo wa kurudisha lile goli na bado wakawa wanaendelea kuongoza, lakini walivyomuingiza yule kipa ndo kama information zote za mchezo wameziua wenyewe. Kwa hiyo Diarra naye ndio, yani yeye ndo kasababisha matokeo yawe mabovu.
Kiufupi tuseme hivi, kutokana na yale yaliyokuwa yanaendelea kwamba Diarra amegomea kucheza mechi, Yanga kama tunavyosema wanaga kumchekea chekea mchezaji. Washakaa naye chini, washamwambia wewe ushazingua, ukiendelea kuzingua msimu unaisha, hapa utaondoka. Kwa kipaji cha Diarra alitakiwa aondoke misimu miwili iliyopita, aende akachezee huko nje.
Cha kusafisha
Kwa sasa hivi anavyozidi kuendelea kubaki pale, atazidi kufea pale pale Yanga na kipaji chake kitakuja kuishia pale. Kama sasa hivi sasa anakuwa ana nidhamu, aheshimu viongozi, aheshimu mpira wa miguu. Sababu mpira wa miguu unatakiwa uheshimike na uheshimu viongozi.
sana.
Una wewe unakemea eti unasema kwamba mimi sichezi kwa sababu eti Mwamnyeto kajifunga. Wewe uliwahi kuona wapi?
Uliona wapi?
Golikipa gani uliwahi kumuona anafanya hayo mambo?
Anasusia mchezo na
Sasa kama yeye anasusia mchezo, asuse.
asuse tu. Alafu yeye akishatoka Yanga ujue hana klabu nyingine atakayocheza. Asitegemee sisi Simba tuchukuagi watu ambao wametuumiza kwenye maisha yetu. Tuko lazi tukasajili nje, lakini sio hapa.
Tushajifunza kwa Soa, sema. Sana.
Sio mchezaji anatoka Yanga kumleta Simba, hatuwezi kwa kweli. Akishamaliza wa Yanga ujue akastaafie mbele huko.
Sisi wa kwetu ndo tunawachukua, tunamchukua. Hasa nikupe siri. Israeli Mwenda anarudi. Shabalala anarudi.
Anarudi kwa heshima,
Mkude kila siku anashinda huko.
Anashinda wapi?
Anashinda huko Bunju.
kwa heshima. Yani Shabalala tutamrudisha kwa heshima.
Yaani kwa heshima watarudi tu hawa wote.
Na Shabalala alipo ajue kabisa sisi tunampenda, ana mengi mazuri katufanyia katika timu yetu.
Sana.
Kitendo cha kulaghaiwa kupelekwa huko machokoleani, huko mitoni, jangwani, kwenye maji, katukosea sana, lakini kwa roho safi sisi tunampenda, kuanzia uongozi wetu mpaka mashabiki tunampenda.
Sana. Jamani. Sana. Yaani wewe fanya ufanyavyo Shabalala. Hem, toka kwa nakuzeesha. Kwanza hata apendezi sasa hivi. Yaani jinsi wanavyomchuja.
Kapauka.
Shabalala kapauka. Shabalala sasa hivi hata angai.
Sasa
Shabalala alikuwa kiduku chake kinang'aa, mtoto weusi kama jongoo. Sasa hivi Shabalala amekuwa kama sijui kapauka, utafikiri jivu.
hana mashabiki.
Shabalala, hebu rudi kwanza Simba. Unamwona Chama? Chama kaudi sasa hivi anang'aa kama anatumia losheni moja inaitwa nini nini hizi losheni zao anazotumia kali hizi. Kapendeza mtoto, soft mtoto.
Mimi niwashukuru, tutaongea zaidi tukipata nafasi nyingine.
Haya. Kesho bwana wewe sema.
Shukrani.
Kesho ya sawa, kesho.
Sahau bwana wewe, hebu njoo.
KMC.
KMC
Kwa KMC kesho.
Kesho Shemela anacheza Aura.
Aura, aura, aura jamani.
Mambo kesho.
Shukrani sana.